Bana kaka, inakuwaje?
Safi bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa, shabiki wa Simba.
Simba mnyama.
Energy naiona kabisa.
Tuko vizuri.
Kabisa.
Hatuna shida.
Sasa hivi mnatembea vifua vinakuwa viko mbele.
Yaani wewe sio masiara, wenye nchi yetu. Wenye nchi yetu ndo sisi.
Wawakilishi
Wawakilishi pekee Tanzania na ndo klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Bila kukosea.
na ndo ya kwanza.
Ndo ya kwanza Afrika Mashariki na Kati.
Inafuatiwa na Yanga lakini ndo wanaofuata.
Utopolo. Sina hakika hiyo.
Ndo wanaofuata wanawaiga.
Wale watazidi kukopi bila kuja kupata password kwetu watapata shida. Unajua wanajifanya wanajua kumbe hawajui. Inabidi waje hapa tuwape password za klabu bingwa, shirikisho, watu wanachezaje.
Hebu siri ni nini Simba kufanya vizuri misimu 6 sasa mfululizo kwenye michuano ya Afrika?
Siri ya Simba kufanya vizuri kwanza invest ya bosi wetu Mohamed Enterprises, Mohamed Mo, kuinvest, kuweka hela, usajili bora, management, makocha bora. Ndo siri ya mafanikio, sio kitu kingine.
Unaamini Simba ni bora kwa wachezaji kuliko Young African?
100% mzee. Kwa sababu wazungu wanaamini takwimu au namba.
Namba.
Maana yake tumecheza ligi kuu hadi sasa hivi ndio sisi timu bora, tuko juu yao Yanga. Kwa hiyo huwezi ukasema timu bora Yanga wakati sisi kwenye ligi yetu tuko bora zaidi ya wao.
Kuna utofauti kati ya timu bora na wachezaji bora. Hiyo unaweza ukawa unaifahamu.
Huwezi ukawa na wachezaji, yani huwezi ukawa na timu, huwezi ukawa na wachezaji wabovu ukawa na timu bora. Hiyo sio kweli.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Msimu ambao Leicester City anachukua ubingwa wa Uingereza alikuwa hana wachezaji bora, alikuwa na timu bora na alichukua ubingwa. Hiyo unaikumbuka?
Timu ina combine wachezaji. Ukisema ilikuwa haina wachezaji bora ambao wachezaji ndio waliwapa kuchukua ligi, unasema kwa kipindi kile Leicester City ilikuwa na wachezaji bora na ndio maana amechukua ligi kwa kipindi kile.
Na sio kwa kipindi kile tu, hata msimu uliopita ligi kuu ya Ujerumani anachukua Bayer Leverkusen, hana wachezaji bora vile vile, ila alikuwa na timu bora.
Sasa iko kipengele kitakuwa kigumu kwa sababu kama unasema una wachezaji bora, maana ukiwa una wachezaji bora huwezi ukacomplete na watu wenye wachezaji bora. Ukweli uko hivyo.
Na kukumbusha tena PSG walikuwa na wachezaji bora. Walikuwa na Messi, walikuwa na Neymar, walikuwa na Sergio Ramos, walikuwa kina Marquinhos, sijui kina nani, lakini hawakuchukua UEFA na hawakufanya chochote. Na msimu ule lile Nice, kati ya lile au Nice ndo alichukua klabu bingwa ya ligi kuu ya Ufaransa na alikuwa na wachezaji bora.
Ulichotofautisha hapo umetaja majina, sijui Messi, sijui nani, lakini ukija kuangalia sawa, wachezaji ni bora, lakini kwenye kucomplete timu unajua kuna timu na kuna wachezaji.
Ndio wachezaji bora. Ndio maana nimekwambia unajua kama kuna tofauti kati ya timu na wachezaji.
Sijui umenielewa? Sasa wewe unakuwa unawacheza sama hivi utopolo, sawa? Utopolo sijui wanasema wana Pacome, sijui Aziz Ki.
Wanawake wana wachezaji
Ehe, wana majina ya wachezaji, lakini ukija kucomplete si bado bora, sio bora. Wachezaji bora kwenye majina.
kimajina, kimajina.
Wachezaji kama wa utopolo unawezekana usiingize timu kwa majina, lakini ukija kuangalia ufanisi na utendaji wao wa kazi wako roho, huwezi ukasema wana timu bora wakati wachezaji wabovu.
Kwa majina. Manake Simba ni timu bora kitimu.
Kitimu, yani yuko kwenye standard nyingine kabisa.
Okay. Sasa kipi ambacho kinakufurahisha zaidi kwenye Simba yako? Maana umeiona ikicheza michuano ya shirikisho Afrika.
Simba kinachonifurahisha ni timu inayo improve kila wakati. Tuna kocha wetu ana muda mfupi, lakini kadri siku zinavyokwenda timu ina improve. Jinsi inavyocheza mechi leo, kesho, ni kadri siku tunavyokwenda, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi wale wakuja na mbinu ya low block, lakini wenzetu nao walichezewa hivyo. Lakini unajua tumecheza kipindi cha kwanza, cha pili tulivyorudi sisi tumefungua ile low block, patterns tukazifungua, tukatafuta nafasi na tukapata magoli. Na wachezaji wetu angekuwa kidogo umakini uko mzuri, basi tungepata zaidi ya magoli ya matano. Na ndio maana tunasema timu yetu bora, kwa sababu kwenye muunganiko wa timu kama timu tunaona kuna kitu kinachokuja kufanyika na kuendelea.
Sasa Simba inaonekana kwenye michuano ya Afrika wanacheza vizuri sana kulinganisha na ligi ya ndani. Labda hiyo kwako wewe ilikoje kama shabiki wa Simba?
Labda ukizungumzia ligi ya ndani unasema msimu upi? Kwa sababu msimu huu Simba ndo timu bora hadi sasa hivi ukisema. Yaani ukisema mwaka huu ndo timu bora. Labda useme msimu uliopita ndo tulikuwa
Sawa, ni timu bora. Ni timu bora, lakini tunaangalia namna upatikanaji wa matokeo. Na Simba anapata matokeo kirahisi sana kwenye michuano ya Afrika kuliko ligi ya ndani. Ndio nilichozungumzia mimi. Ligi ya nje anapata matokeo kirahisi.
matokeo rahisi, sio rahisi.
Yaani sio rahisi. Yaani wanacheza vizuri wakirahisisha ushindi wao. Tofauti na ligi ya ndani wanavyokuwa wana struggle mpaka dakika za mwishoni na mara nyingine wanapata magoli ya penalty.
Okay.
Of course timu Ndio inasababisha penalti, lakini pia ina struggle.
Ndio. Labda sasa turudi kwamba uchezaji ligi ya ndani kwanza mnajuana. Sijui umenielewa eh? Ligi ya ndani mnajuana, yule anacheza hivi, huyu anacheza vile, na ukilingana hizi si timu kubwa yoyote kucheza na timu ndogo, kuna kwa ile timu kubwa ndogo huwa inakamia. Yaani hawa leo nione kila mchezaji anataka aonekane kwa vile nacheza na timu kubwa. Lakini ndio unakuja kutenganisha maji na mafuta. Dakika zinapoisha timu kubwa inapata matokeo na timu bora inapata matokeo. Ugumu wa matokeo ndo tunarudia kusema kwamba ligi yetu sasa hivi kidogo imekuwa quality. Uwezi ukaenda ukasema 100% naenda kuchukua pointi kwa timu fulani, hapana. Ubora wa ligi umechangia kwa ligi ngumu.
Kitu gani kinakufurahisha kutoka kwa watani wako?
Watani zangu bwana, kinachonifurahisha kwanza ni wataalamu wa slogan. Yaani kuaminisha kitu ambacho hakiwezekani. Unajua eh? Unajua sawa na mtoto unamwambia bwana baba niletee ninunulie ndege. Umeona ile ndege da baba ninunulie, anambia nitakununulia, kumbe uwezo huo huna. Umeelewa eh? Sasa mwisho wa siku unapofika kwenye uhalisia matokeo ndo wanakuja wanafeli. Bado wana nafasi wajipange. Mwakani nako pia kupo, lakini bado wana matatizo. Yaani bado wana matatizo.
Matatizo yao ni yapi?
Matatizo yao, squad yao bado haiko safi, kumtoa kocha wao kabla ya ndo wanaingia kwenye mashindano makubwa, hilo tatizo. Pia ukija kuangalia kwenye uongozi, wanaenda kwenye tournament kama klabu bingwa. Leo bado kama wiki unaenda kwenye klabu bingwa, wewe unaenda unamfukuza kocha, unakuja unamleta kocha mgeni, lakini kocha huyo unamleta ana CV gani kwenye mashindano? Hana hiyo confidence, hana huo
Manake shimo lao
wamejichimbia wenyewe. Kwa hiyo tuseme tu engineer hili shimo nafikiri alilichimba mwenyewe, asiwaaminishe watu ambavyo na sajili zake za miemko. Unajua engineer sawa wanamsifia kiongozi bora, lakini yeye sajili zake za miemko, sijui umenielewa eh? Kwa sajili ya mtu ambaye yani sajili za eniova kina chama wa kuwaleta watu wasiokuwa na uwezo kuja kurudisha kikosi nyuma. Kwa hiyo wajipange, waangalie walipoteleza, warudi kwenye kwetu kuweka nyeupe nyeusi, wapate ubingwa, warudi tena. Lakini kiuhalisia kwa soka kiukweli bado hawako sawa.
kitu gani ambacho unahisi Yanga watajifunza sasa kwa Simba? Kusema kwamba waje kujifunza, unahisi watajifunza nini?
Vya kujifunza vingi, japo wale ni jeuri. Unajua wanasema hao sijui ndo wa kwanza kuzaliwa, sijui kufanyaje. Lakini uhalisia tumejitofautisha sana kwenye daraja hili. Sisi hizi mechi za kutafuta tunazitaga do or die, yani tumeshazicheza nyingi na tumefanya vizuri. Na timu tulizocheza nazo sisi ni timu bora, timu kubwa ambazo wao waweze wakacheza nazo wakapata matokeo. Kwa hiyo ni jambo tu la kuja jamani wenzetu mnapita wapi, lakini ni viburi hawezi wakaja, na hichi ndo kitakachowatesa. Yaani Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa itakuwa ngumu, kwa sababu kwanza hawaamini kwamba wao hawawezi. Sijui umenielewa eh? Lakini vitu vingi wanakopi kwetu kwenye vitu vizuri, kwenye matamasha, kwenye wanakopi, lakini wanakopi kiujanja ujanja, waseme kwamba hivi bwana, unajua mwenzio akifanya vizuri, kuiga vitu vizuri sio dhambi. Wafuate tu viongozi wetu pale. Bwana mzee Mangungu mnafanyaje? Mtu atoki hapa kweli anafungwa, nyinyi mnafanya nini? Wanawaambia tu, wanawapa password kwa sababu wote si wa Tanzania, ukiacha hebu Simba na Yanga. Waje wachukue maarifa nao watafanya vizuri naamini. Lakini wakiendelea kwenye ubishani huu wakina nini, wataendelea kunini tu. Wamkute tu mwaka tu Marumo Gallants na inashuka daraja, sijui wanawaotea wanaenda finali ndo wanajikuta bora. Kumbe ulikutana na timu ambazo si bora. Kutana tu quality kidogo unahangaika kwa sababu wewe mashindano yale ni mgeni, jinsi gani hujui ya kucheza.
Wanayanga wanasema wanarudi ligi kuu na watahakikisha wanakubonda tena na wanachukua ubingwa wakikubonda, maana wewe ni kibonde wao, unatamba pande zako, pande zao utambi.
Labda tu niseme kitu kimoja, hao wenzetu Utopolo wanachoweza kucheza tu mechi ya Simba na Yanga, na wako tayari kufanya lolote ili mradi wapate ushindi wa Simba na Yanga. Lakini hiyo haisaidii kwa sababu ndo wanajichimbia shimo. Umeelewa? Wako tayari kufanya lolote. Unajua kwenye mechi ile nani yule refa wao hadi leo hayupo, ndo kilichowasaidia na ndo matokeo yao namna ya kuyapata kwetu sisi. Lakini kwa Tilipui tumejizatiti, mianya yao yote tumeitoa. Sisi kipindi nini raundi hii itakapokuja lazima wafe. Watakufa tu na wazee wao. Simba tuko vizuri, watakufa, tutawaua vivyo vyote.
Wazee wanaingiaje?
Sasa Yanga pale si unajua tena mazee pale kibao. Mazee kibao kibao.
Hizo kamati za ufundi hiyo kuvunja manini mageti tutadili nao. Na TFF tuwaambia sasa hivi wapite tu milango kawaida, wasivunje mageti, tuwafunga tu. Hawana namna zaidi ya ujanja ujanja. Yaani ukisema football uwanjani uwezo kutufunga hawana. Sema tu nje ya uwanja wanajitahidi jitahidi. Ndio hivyo.
Wanawazidi kitu.
Si unajua wenzetu mara wapita huku wapita kule, lakini football inakuja kuamua. Ndio hivyo mkutana na timu ambayo una uwezo kufanya chochote, watu wanaongea Kiarabu na namna kuongea nao na wanafungwa, watu wanaondoka.
Bwana nashukuru sana.
Asante sana mzee.
Majina yako tukumbushe.
Bwana, mimi naitwa Adam Simba, hapa anajulikana kama Adam Professor. Professor Nchitu kwa tatu. Au sio bwana? Kuna Professor J, Professor Lipumba na mimi.
Na Profesa Pacome Zouzoua
Ah, hamna yule aweze kuwa profesa bwana yule, si unajua. Watu wa Yanga wanaweka watu majina mazito tu, hawana sifa hiyo.
au Profesa Nasreddine Nabi.
Ah, yule alikuwa naye pia huyu, si unajua naye mwandazimu hivyo, wachana nao.
Kwa mkoa tatu Lipumba, Profesa J.
Profesa J na Profesa Adamu. Hii chukue weka kwenye logo yako, ndo hivyo.
Basi
Kutoka Mbezi Kijiwe Nongo kwa Sai round about ya Goba.
shukrani sana.
Asante sana.